Karibu JUICE African Story.
Yo, mambo vipi? Yes, kama kawaida. So tupo na mtu mzima Lavalava kwenye ngoma yake ya Ningefanyeje. Ningefanyeje ndo tunamkuta Lavalava mwenyewe sasa, ambaye sisi tulikuwa tunamhitaji, ambaye anafariji watu, anatupa ladha ya mziki kwamba kwenye mahusiano kuna kitu gani ambacho kinahitajika. In short, Ningefanyeje ndio ameelezea kwamba angefanyeje, alikuwa na maana na mwanamke ambaye alikuwa anampenda. So ni kama alilenga shabaha afu ndio hivyo amekosa. Anamwelezea sasa mwanamke kwamba angefanyeje ili yeye amwelewe awe naye. So ni kama mwanamke amemtema mtu mzima Lavalava. Sasa angefanyeje yule mwanamke? Ndo anamwambia sasa, nielekeze, ningefanyeje ili wewe unielewe. Ndio ngoma ambazo sisi tunazitaka sasa. Hizi ni ngoma ambazo zinaishi muda mwingi. So nimeona comment za watu pale, nimezipitia pitia. Yes, watu wengi wamelielewa sana. So Lavalava ameelezea kwamba angefanyeje, maana saizi ameanza kulewa, kunywa pombe nini, mradi apoteze mawazo ambayo yanamsonga kuhusu mahusiano ya huyo mwanamke ambaye alikuwa anampenda, ila sasa ndo amemtema kihivyo. Ya, ni ngoma kali sana, ni ngoma ambazo zile za Lavalava, yani ni ngoma zake in short. Hizi ni ngoma ambazo tulikuwa tumeshamzoea Lavalava kwenye hii mstari kwamba anapita humu. Yes, of course. So tuendelee kusikiliza na kuenjoy muziki mzuri kutoka kwa Lavalava kwa sababu anafanya vitu vizuri ambavyo sisi tunavihitaji. Ametuchanganyia ladha, amekuja na ile wanangu kama nilivyoelezea. So na hii hapa Ningefanyeje, of course ni ngoma ambazo ni nzuri kiukweli, ni nzuri. So hii Ningefanyeje nimeielewa sana kwa sababu imelenga maisha ya watu. Angefanyeje kwa sababu watu wengi wanapitia changamoto kama hizo. So mtu unapopitia changamoto kama hizo afu unakutana na nyimbo ambayo inaelezea changamoto yako, of course wewe mwenyewe unafarijika kwamba sio peke yako ambaye unapitia changamoto hizo. Like now tuendelee kuenjoy sana mziki kutoka kwa mtu mzima Lavalava. Mimi naitwa Juice Danger, so usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini. Wewe una maoni gani kuhusu mtu mzima Lavalava? Yes, umempendea nini Lavalava? Amekupa kitu gani ambacho kinakufanya wewe Lavalava umpe shout out au mkubali kwa namna yako, au wewe una maoni gani kuhusu Lavalava kwenye EP yake? Hebu komentia hapo chini ili tuendelee kubeng zaidi. Like now.